Kadhalika pia jambo lingine, itharu ma yuhibbuhu Allahu inda tazahumi almuhabbi. Itharu ni kule kutanguliza, ma yuhibbuhu Allahu, kutanguliza lile jambo ambalo kwamba Allah yalipenda, inda tazahumi almuhabbi. Wakati gani? Wakati wa tazahum. Yani hii ina maana kuwa ni utangulize jambo la Allah na utangulize yale ambayo kwamba Allah yayapenda hata juu ya yale ambayo kwamba yayapenda kipenzi chako. Tumeelewana? Ina maana tanguliza yale ambayo kwamba Allah yayapenda. Kwa hivyo Muislamu afaa yatangulize yale ambayo kwamba Allah yayapenda. Ina maana panapokuwa na mgongano baina ya kile ambacho kwamba Allah yakipenda na kile ambacho kwamba nafsi yapenda, utatanguliza lipi hapo? Utatanguliza lile ambalo kwamba yalipenda Allah. Panapokuwa na mgongano baina ya kile ambacho kwamba Allah yakipenda na nini, na kile ambacho kwamba kipenzi chako wewe, labda kama ni babako ni mamako, akipenda ukifanye na ataka ukifanye, wakati ule chagongana na kile ambacho kwamba Allah amefanyaje, amekiamrisha. Asa hapo utalifuata lipi? Utalifanya lipi? Utalifanya hili ambalo kwamba Allah yalipenda. Maana imani ya mtu haiwezi kutimia na mtu haiwezi kuwa muumini wa kisawasawa na muislamu wa kisawasawa mpaka aitangulize yale ambayo kwamba Allah yayapenda na nani, na mtume wake. Thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kwa hivyo ni mtu kutanguliza yale ambayo kwamba Allah yayapenda na mtume wake. Usitangulize juu ya mapenzi ya Allah na mtume wake chingine chochote. Ina maana Allah anapokuamrisha hivi na nafsi yako itaka hivi, wafata lipi? Wafata la Allah. Allah ameamrisha mtu afuge ndevu, si ndio? Mwanamume afaa afuge ndevu, na si sawa sawa mwanamume kufanyaje? Kunyoa. Aya, labda Allah ashasema mtu afuge ndevu na mtume wake, mke sasa akwambia nyoa, maana unajua mume wangu bana watisha ukiwa na ndevu. Wafanyaje hapo? Sasa kuna wengine waacha la Allah, wafanyaje? Walifata la nani? Walifata la waifu. Mtu enda kufanyaje? Enda kupiga chinje, enda kunyoa. Sasa ni mtu kutanguliza yale ambayo kwamba Allah yayapenda. Unapofanya hivi basi ile tauhidi huenda ikatulizana ama inatulizana katika moyo wako. Kwa hivyo Allah anaposema jambo na anapoamrisha jambo na mtume wake, na Allah anapolipenda jambo na kulitaka wewe ulifanye, lifanye, hata kama lile jambo lienda kinyume na nani, na wale unaowapenda katika viumbe. Maana fa tutangulize nini? Tutangulize yale ya Allah na mtume wake. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, mtume ni kipaumbele kwa waumini hata kuliko nafsi zao. Kwa hivyo ni utangulize lile la mtume, na lile la kipenzi na la rafiki liweke kando, maadamu lina kinyume na lile ambalo kwamba analitaka mtume ama analitaka Allah na mtume wake, weka kando, fata lile ambalo kwamba yaliamrisha nani? Allah na mtume wake. Unapofanya hivi, imani itatulizana katika moyo wako na tauhidi itakita na kule kuwa madhubuti katika moyo wako.